Katika mkasa huu ambao ni mkasa wa kweli. Matumai utajifunza. Dada wa kazi alivyonifundisha usagaji. Mkasa huu wa kweli anatuletea dada yetu anayeitwa Aneti. Lakini kabla hatujaendelea, hakikisha una subscribe channel yetu ya VamTv Online ili uweze kupata mikasa kama hii siku nyingine na simulizi mbalimbali na vipindi vingine ambavyo vinarushwa kupitia channel yetu ya VamTv Online. Dada Aneti anayo mengi ya kutueleza kuhusu mkasa ambao ulimtokea katika maisha yake. Anasema, alaniwe dada wa kazi kwa kufanya nijifunze usagaji. Naitwa Aneti. Nimezaliwa katika familia ambayo nyumbani pesa zipo. Zipo ila sio kivile. Ila kiufupi mimi ni wa geti kubwa. Wazazi wangu walikuwa wananichunga sana. Hawakutaka mimi niwe natoka toka kwenda kuzurura nje kwa marafiki. Hivyo kubaki nyumbani muda mwingi kuwa na dada wa kazi. Tulizoeana sana kupita kiasi. Ilifika siku moja ambayo dada wa kazi alikuwa na shida kama 50,000. Alisema nimsaidie kama ninayo, ili mwisho wa mwezi atakapopewa mshahara atanirudishia. Bahati mbaya sikuwa na hiyo pesa. Nilimuuliza dada wa kazi kuwa ulikuwa na shida gani, kama utaniambia ili nimwambie baba akupe pesa kiasi cha pesa ili shida yako umalize. Kipindi hicho nilikuwa nipo kidato cha tatu nikiwa na miaka 16. Lakini dada wa kazi alikataa, akasema huenda shida yangu unaweza nisaidia. Nilipomuuliza kivipi, ni shida gani? Akaniambia twende chumbani kwangu utaiona. Nilikubali kwa sababu ni mwanamke mwenzangu. Niliamua kuongozana naye hadi kwenye chumba chake. Na muda huo wazazi hawakuwepo nyumbani. Dada wa kazi tulipofika na kuingia chumbani kwake, akafunga mlango. Akaanza kusema kwa taratibu, twende ukae kwenye kitanda. Basi nikakubali, tukaketi. Akaanza kuniomba kwa kulitaja jina langu la Aneti. Aneti, naomba nichukulie kawaida, usinichukulie tafadhali vibaya. Akiwa amepiga magoti huku machozi yakitoka mengi, ikabidi niendelee kumsikiliza kwa kutega sikio kwa umakini sana. Dada wa kazi akaanza kuvua nguo zake na kuweka chini. Akaniambia, usiogope Aneti, ni kawaida, naomba nisaidie. Nipo na hamu kukutana na wanaume, lakini wanaume hawanitongozi mpaka niwafuate niwape pesa, maana hao wanaume wa mjini hatari. Ili niondolee hamu yangu na kuomba please nisaidie. Baada ya kusikia hivyo, mwili wangu ulianza kutetemeka, nikiomba dada wa kazi aniache. Lakini dada wa kazi aliamua kuniahidi pesa ya mshahara wake atanipa kama kiasi 200,000 hivi, ili tu nifanye kazi yake, kwa kuwa nilikuwa napenda pesa sana. Ilinilazimu niitamani hiyo pesa. Nikakubali ili nipate hiyo pesa. Nilianza kusikiliza kwa umakini maelekezo akaendelea kunipa.
Baadaye akaenda kwenye begi lake huku akiwa uchi mwili wote. Akafungua na kutoa bahasha moja. Nilishangaa akitoa bahasha yenye uume wa bandia na kuweka kwenye kitanda. Akaniita na kusema nisogee kwake. Nikasogea, akaanza kunipapasa na kunivua nguo zangu zote ili tuwe uchi. Yeye ndo alisema ataenjoy vizuri. Basi ni mimi na Aneti katika chumba chake, akiniambia utashika huu uume wa bandia na kuanza kuingiza. Baada ya muda kidogo akaanza kunipapasa kwenye sehemu mbalimbali na kunishika nyanyo zangu taratibu, ananitekenya tekenya. Akaanza kuninyonya zangu kwenye matiti taratibu, ananitekenya tekenya. Nikaanza kusisimka mwili na vile nikaanza kuhisi nipo na mwanaume kwenye kei yangu, mimi kama vile naroa vile huko nahisi utamu. Nikalia kwa sauti ya chini kwenye moyo wangu, nilianza kuomba aendelee. Baada ya muda kidogo akasema, umeona sasa zamu yako, naomba unifanyie kama nilivyokufanya, then nitakuambia kitakachoendelea baada ya kumaliza. Basi nikaendelea, nikaanza kufanya kazi, nikianza kwenye nyunyu zake hadi kama dakika 3 zilitomeka. Baadaye akasema tufanye hiki, akasogeza mdomo wake kwangu, tukaanza mdomo kwa mdomo, huku akinipiga denda iliyo safi hadi kei yangu inaendelea kuloa, nikiwa naamini na mimi na hamu. Na yeye anasema baby, tuendelee tufanye we muda sasa. Hadi akasema asante, asa chukua huu uume uanze kuingiza taratibu kwenye kei yangu kidogo kidogo. Nikafuata maelekezo yake kufanya hivyo, huku anasema baby, nasikia utamu we, ongeza, endelea baby, nakupenda, ongeza. Akili yangu na miguno yake ilihamisha sana ufahamu wangu, ikafanya na mimi nitamani sana kufanya. Tulipomaliza nikajiuliza, hivi na mimi sijui nimwambie anifanyie kama hivi, nijaribu? Kwa kuwa sijawahi, nikaona ngoja. Tulipomaliza nikataka kuondoka, akanishika akasema jaribu na wewe basi. Nikashawishika, akanifanya taratibu, kwa kuwa sijawahi na sijawahi kuingiliwa na mwanaume yoyote. Nikaona utamu wake ni baraa. Tukamaliza. Baada ya siku kadha, ilikuwa weekend, wazazi hawakuwepo nyumbani. Si nikamfuata dada wa kazi kwa ujasiri na kuanza kumwambia, dada, naomba tukafanye please kama siku ile. Dada wa kazi alifurahi kwa kuwa sasa anajaa, anadhani ashapata wa kumtoa hamu. Tulienda chumbani kwake, lakini bahati mbaya sana wazazi wakawa wamerudi na milango tulikuwa hatujafunga. Wakaingia kupitiliza hadi chumbani. Walisikia sauti zetu kama tunalia, walijua tukipigana. Wakatukuta tukiwa uchi wa mnyama. Baba kuniona mimi ikabidi atoke haraka chumbani na kuniacha chumbani mimi, dada wa kazi pamoja na mama.
Mama alianza kulia na kupaza sauti kumuita dada wa kazi, umeniharibia mtoto wangu, shetani wewe. Alilia sana siku hiyo. Basi baba alinichapa sana, mama naye hakuacha kulia akisema mtoto wangu ameharibiwa. Nikasema baba, nisamehe, sitorudia tena. Baba aliniuliza, hii ni mara yako ya ngapi kufanya? Nikasema ni mara ya pili tu. Aliyenishawishi dada wa kazi aliniahidi atanipa pesa. Kuanzia siku hiyo dada wa kazi alifukuzwa nyumbani, wakamtafuta dada mwingine wa kazi. Lakini shetani alivyo mbaya, niliondoka nyumbani kwenda shule nikiwa na huzuni sana, kwani nilianza kuwa na hamu ya kufanya kile kitendo. Siku hadi nikiwa shule nikaanza kufundisha wanafunzi wengine. Tukawa kundi kama la watu wanne. Nikaahidi kuwapa pesa. Kundi chetu kilikuwa kikubwa. Siku moja kuna mwanaume alikuja akaniomba tufanye mapenzi. Kwa kuwa nilikuwa na hamu sana kujua utamu aliokuwa na mwanaume hoji. Sasa si tukafanya, hata sikusikia utamu wowote ule. Nikaona hakuna haja tena ya kufanya mapenzi na mwanaume. Hivyo kutokana na kuwa tulikuwa tuna tabia mbaya ya kusagana na wanafunzi wengine wenzangu, kundi letu lilianza kushuka kielimu. Tukawa tunafeli na walimu walianza kuona mwenendo wetu sio mzuri. Wakatuita na kutuuliza. Mbaya zaidi, kwenye kundi letu tulikuwa wanne, ila tuliokuwa tunafeli ni watatu. Mwenzetu alikuwa ni genius, hakuwahi kufeli. Wakatuuliza walimu, kwa nini viwango vyenu vya kufanya masomo mmekuwa mnafeli? Wakatuchapa na viboko. Baadaye tukaenda. Utukutu ulizidi sana. Siku moja kuna dada alikuwa kiongozi wa dini, alikuwa mbea sana. Hivyo alivyotuona tunafanya vile, ikafanya stories zienee pale shuleni kwetu. Kupitia hapo wakatuita, wakatupiga fimbo mingi hadi tukakiri kweli tulikuwa tunafanya. Lakini wale wenzangu walipigwa sana hadi wakakiri kweli tunafanya, lakini aliyetufundisha ni dada, ni Aneti. Basi ikabidi ile kitendo kifanye waite wazazi wangu, na hivyo kunifukuza shule, kwa kuwa wazazi wangu nao walikiri kweli mwanetu tulimkuta akifanya vitendo hivyo na dada wa kazi, naye anasema alifundishwa na dada wa kazi. Hivyo walivyonifukuza shule na wale wanafunzi wenzangu wakawapa barua ya uhamisho wahame shuleni pale tulikuwa tunasoma. Baada ya kufukuzwa shule sikuendelea tena na kazi hiyo mbaya, walinipeleka niombewe. Baadaye, baada kuwa nimefika miaka 19, kuna mkaka alitaka nioe. Alileta posa, lakini baada ya kusikia tabia zangu nilizokuwa nazo shule akaniacha. Niliumia sana kwani sijawahi fanya tena. Kupitia hapo nikaanza kuwa na mawazo mengi na huzuni, kulia kila muda. Kuna siku shetani alitaka nifanye tena ili nifurahi. Nikaanza kujishikashika kidogo ninogewe. Baba akaniita. Ikabidi niende kumsikiliza. Ghafla nilimuona mwanaume mmoja mweupe Amekuja naye. Akasema msalimie na umsikilize huyu mwanaume, anataka kuongea na wewe. Kwa kuwa nilikuwa mtu wa kukaa ndani na upweke, hivyo sikuwa naelewa sana kupewa mistari. Ila huyo mwanaume alikuwa anaongea sana, sijui baba alimtoa wapi. Kikabila ni Msukuma. Ipo hivi. Mimi mbali ya kuwa mimi nilikuwa na shepu nzuri, wanaume walikuwa wananipenda. Ila kikwazo kilikuwa upande wa ile tabia ambayo nilifanya shule. Hivyo ikanifanya niwe na sifa mbaya ya kusagana na wanafunzi wenzangu. Mtoto wa mwanamke mwenzangu alikuwa anashuka mistari hadi nikawa mkubali. Akaniambia, baba yako nilikuwa namuuliza kuhusu wewe, pasina kujua kuwa ni baba yako. Akaniambia sifa yako hadi tabia yako. Nikahisi ananidanganya, akasema twende nyumbani, huyo ni mwanangu, ukamuone. Ukimpenda nataka tu mahari. Kwa ujasiri ndio nimekuja. Yaani niliongozana na baba mkwe. Kama upo tayari, mimi nitaomba, tutaenda hadi kwenye maombi ili uache tabia yako mbaya. Nilimwambia naisha acha. Akaniambia twende tu tukafanye maombi. Nikakubali. Basi tukaenda, akaniombea watumishi wa Mungu. Nikaokoka, nikaanza kusali, kwenda kanisani. Sasa rasmi nikachumbiwa na kufunga ndoa. Hadi sasa namshukuru Mungu. Wale wenzangu ambao tulikuwa tunafanya nao washamaliza vyuo na wana maisha yao mazuri pia. Mungu amenisaidia, nina watoto watano ambao nimeweza kupitia mwanaume huu. Nafurahi maisha yangu. Nawapa ushauri ndugu zangu na wanawake wenzangu, wanaume pia. Msifanye vitendo viovu visivyo na maadili, maana vikiingia kichwani ngumu kuviacha. Pia wazazi, hakikisheni mnawaleta mabinti wa kazi ambao mnawafahamu tabia zao zilivyo, lakini msisahau kuwaacha, kuwapa nafasi ya kutoka nje, kwenda kuzunguka, kwenda sokoni, kwani nao pia wanataka kuolewa. Kumbuka hii ni VamTv Online, subscribe, share. Huu ni ujumbe ambao dada yetu Aneti ametupa ujumbe mzuri kuhusu maisha yake hadi kutoka katika janga kubwa la usaganaji. Toa maoni kuhusu dada yetu na jinsi Mungu amembariki, anaishi maisha mazuri, ana watoto wake, na anatupa story kwamba na wale ambao waliwafundisha wamekiri kwamba waliacha, nao wanamwomba Mungu awasaidie kuendelea vizuri na maisha yao. Hawana tamaa tena kama ile ya zamani, wanapendwa na waume zao zaidi. Kumbuka kusubscribe na kutoa maoni yako. Hii ni VamTv Online. Mkasa kama huu utakujia siku ya Jumamosi nyingine, yaliyoweza kutukia, visa na matukio mbalimbali ambayo ni ya kutisha na ya kusisimua, ya kuelimisha jamii na kuasa na kuikanseli jamii kuhusu vitendo viovu. Langu Mr. King Vam, tukutane katika simulizi mbalimbali. Asante.